Yeah. Ah.
Mama Idaya, mke wangu,
Nakusikia.
hapa nyumbani kuna ujio wa ndugu yangu Sarafina.
Kwa hiyo mimi nikusaidia nini?
Yeah.
Sasa kwenye unisaidie nini hapa ndio kilichonikalisha hapa chini. Nakufahamu Mama Idaya kuwa wewe ni mpekepeke, mdomo wako hujaleleka, wewe ni jeuri. Sasa ombi langu kwa muda ambao nakuja ndugu yangu hapa, ujistiri kidogo, ficha makucha yako.
Kwani anijia mimi anakujia kaka?
Hapo hapo ananijia mimi kaka yake, lakini na wewe ni wifi yake, kwani jamaa yake pia anatujia sote kiujumla.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa, kwenye hilo uwe makini, maana nakujua wewe. Mimi naondoka.
Sawa. Hivi mume wangu kweli ana akili kweli huyu? Sisi wawili yetu na mtoto wetu nanga inapaa. Leo huyu aenda kumchukua mtu mwingine kuja kumletea mizigo nyumbani. Hivi kweli? Sasa subiri huyu Sarafina hapa haji. Hey, nataka nimfanyie vitimbwi atatoka. Labda sio mimi mama Idaya. Kuja kutuletea mizigo tu hapa na hiyo tu tunaruka moshi unga wetu robo.
Samani, mimi ni mgeni haya maeneo, kwa hiyo kulikuwa kuna mtu nina shida naye, wanamwita MC Black, sijui unamfahamu?
Pita kona hii hapo, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaishi hapo.
Ah, sawa, nashukuru. Ila samani, unaitwa nani?
Uliyekuwa unamhitaji nishakuelekeza, hayo mengine hayakuhusu.
Mbona kunitajia jina lake? Ila sawa.
Yeah. Ah. Leo nashika kalamu, kumbe namuandikia, na tena niko timamu, mzima sijarukwa dia. Mimi ni Muislamu, Mola ananisikia, moyo unavuja damu, machungu walona.
Subala heli mpenzi, waonaje hali yako? Waonaje wazazi nyumbani utoke yako? Karibu. Ah, ndugu yangu karibu.
Asante kaka.
Ndugu yangu Sarafina,
Abe kaka.
karibu nyumbani.
Asante kaka.
Jisikie huru, hapa ni nyumbani kwenu.
Sawa kaka.
Mke wangu Mama Idaya,
Abe mume wangu.
ishi kwa upendo na wifi yako,
Sawa.
manake huyo ndo mimi, damu moja, nimezaliwa mimi, amefuata yeye. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mume wangu.
Ndugu yangu, uishi kwa amani na wifi yako.
Abe. Sawa.
Sawa Mama Idaya, mimi sina mengi. Chukua mizigo ya wifi yako mpeleke katika chumba chake.
Ah, sawa.
Samanini.
Bila samani,
Bila samani.
Nyinyi ni wenyeji hapa kijijini?
sisi ni wenyeji wa kijiji hiki.
Sawa. Maana nahisi chombo yangu imeharibika. Nilikuwa nataka kujua fundi anapatikana wapi maeneo haya.
Wafundi wapo, ila kwa karibu hii hapa fundi huwezi ukampata. Sijui, labda ndugu yangu zamani alikuwa fundi mzuri, sasa sijajua vipi unaweza ukamsaidia.
Basi nitashukuru. Karibu bwana kiongozi.
Vipi, umeshabadilisha plug kwa karibuni?
Hapana. Karibu jiangalie. Ndugu yangu, mimi nashukuru bwana.
Ah, hamna shida.
Sikutegemea kama una ufundi kiasi hichi. Eh bwana, nakushukuru bwana ndugu yangu.
Sawa, tuko pamoja.
Ah, sawa basi mimi sina cha kuwalipa kwa wakati huu, ila sisi ni binadamu, najua tutakutana tena sehemu nyingine, basi nitawalipa ndugu zanguni.
Ah, haina haja ya kulipana. Kuombeana dua tu.
Basi sawa, naweza nikaenda basi.
Haya, poa.
Yeah. Ah, miwangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Sikufichi na umwa, ila simaanishi natamani urudi. Wenenda salama nami nitapata yeah. Ah.
Ehe, bibi wewe, unaondoka lini? Kazi ya kukaa kutujazia watu vyoo tu mundani na kutumalizia ugali. Hebu niambie uko shoga, unaondoka lini? Hiyo kazi kuna mtu alokutuma?
Hivyo unajizima data. Nilipokuja humu ndani nilikutaarifu? Humu ndani mwetu kwao nimefika. Siondoki leo wala kesho. Atakapoamua kakaangu au atakaponifukuza ndo nitaondoka. Wewe kama nani? Nisikiliza amri yako humu ndani.
Ha! Tutaona. Mimi na wewe mwenye kauli humu ndani ni nani?
Tutaona. Hivi umejisaulisha kama damu nzito kuliko maji?
Yeah. Ah, miwangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Sikufichi na
Samani. Nahisi kama na leo imekuwa bahati kwangu. Na wala sijategemea kama nitakutana na wewe. Mara ya mwisho kunitajia jina lako. Leo natamani nitajie jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Fina.
Nimefurahi kukusikia jina lako. Unaitwa Fina? Sawa, ila leo nilitamani tubadilishane mawasiliano.
Hapana, haitowezekana kwa sababu mimi simu yangu ni mbovu.
wangu mtima uko kwa maji unaelea, Naomba uzima mimfa maji nateketea.
Fina.
Zangu dua amina na kulinde Mola jalia. Nami cha kukupa sina, pangu pakavu na chechemea. Ah, mikutwa na nidhihaki, kiuliza jibu sipati, naishi kwa hisabati. Yeah. Ah.
Mwanangu, nashukuru kwa kuja, manake toka jana umefika, nikakuacha kwanza upumzike ili leo tuongee. Wewe umekuja kwa wakati, nashukuru umenikuta na mimi shangazi yako nipo. Moja, baba yako amefariki muda mrefu, lakini wewe bado ulikuwa haujakuja tukabidhiane vile vitu ambavyo ameviacha marehemu baba yako. Baba yako ameacha mashamba na mashamba yaliyokuwa karibu na kuna mashamba mengine yako mbali kidogo. Kwa hiyo haya yaliyokuwa karibu, naomba usubiri ya kakako akirudi matembezi yake huko kwenye mishemishe zake za maisha, atakuchukua akupeleke ukayaangalie yale mashamba, na kesho Mungu akipenda, hayo mashamba yaliyokuwa mbali utaenda na mimi mwenyewe nikakuoneshe mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Maana mama alikuwa ananiambia kwamba kijijini kuna mashamba yenu, kuna mali ambazo ameziacha baba yako, na kama unavyofahamu kule kuna shangazi yako. Nikasema hakuna budi, napaswa kufika, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi dunia imebadilika sana. Ila nipo hapa kwa ajili ya kufuatilia mali za mzee, lakini chengine kumebadilika sana, kumebadilika sana, au ni kwa sababu nimekuja mdogo? Maana nimeulizia kweli kweli mpaka kufika hapa sio masiara. Yaani kama sio shangazi yangu kuwa maarufu, basi mimi nilikuwa nishapotea. Nimeambiwa tu ni nyumba tatu kutoka barabarani, ya kwanza, ya pili, ya tatu nimefika.
Sawa mwanangu.
Basi saa mimi ngoja nimsubirie blaza.
Ndio.
Alafu akanionyesha mashamba. Basi mimi naenda.
Basi sawa mwanangu, haina shida. Kama unaingia ndani kupumzika, nenda kapumzike, na mimi nataka niendelee na shughuli zangu ndogo ndogo hapa, ili muda uende nianze kupika chakula cha jioni.
Ah, sawa.
Haya.
Mdogo wangu Sarafina,
Naam kaka.
naona umenitoa pale kunileta hapa, una hoja gani ndugu yangu?
Kaka,
Naam.
mimi nimekuita hapa, nataka kuondoka nyumbani, maana kwa dalili za mkeo, yaani anaonyesha kabisa kuwa hanipendi.
Kwani kakufanyia nini wifi yako?
Alichonifanya siwezi kukusimulia, maana inawezekana ukaniona mimi mnafiki au labda naleta uzunguzungu mwingi. So kamuulize mke wako tu.
Sawa Sarafina ndugu yangu, ila kwenye hili naomba uniachie mimi, nitaongea naye mama Idaya. Sawa?
Sawa.
Basi naomba ujisikie huru, usiwe na kinyongo na wifi yako wala na mimi kaka yako. Tunakupenda, ila kuna changamoto tu ndogo. Sawa?
Sawa.
Unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako madogo madogo. Hivi huyu mama Idaya mimi ananitafutia nini? Tumetoka kuzungumza juzi tu hapa, mimi najua na ugeni wa ndugu yangu. Ina maana siku tatu tu ameshaanza kumletea maneno ya kunyata, na mpaka nafikia tu ndugu yangu anataka kurudi tena huko mjini. Sasa akisharudi huko mimi watanifikiria vipi huko? Huyu mwanamke atasababisha mimi nikampangue midomo yake na mletea jeuri yule. Kisha nirejea muda. Mbavu.
Yeah. Ah.
Hili shamba ni mojawapo katika yale mashamba yenu, na kuna jengine liko sehemu nyingine. Kwa hiyo utaangalia hili, nitakuelekeza siku nyingine, nitaenda kuelekeza na hilo shamba jingine.
Sawa.
Nimekuelewa, ila nilihitaji kujua limeanzia wapi na limemalizia wapi, kwa sababu maeneo yapo mengi hapa.
Basi hamna shida, nadhani tungeongoza kwa bondeni ili niweze kuonyesha.
Sawa, tunaweza tukaenda. Unaweza ukanielekeza hata hapa.
Kwa hiyo shamba limeanzia hivi.
Yeah.
Subiri kwanza ndugu yangu, mara moja.
Yeah. Ah.
Fina, leo ni mara nyingine tena tunakutana, na nahisi kwamba Mungu ndo amepanga, na analolipanga Mungu hakuna ambaye anaweza kulipangua. Usizani kwamba nakufuata, eh? Hapana, bali Mungu ndo anavyotaka. Nimekutana na wewe, nimelifahamu jina lako, lakini wewe haujanifahamu mimi. Mimi naitwa Koji, na leo hii nimekuja kukupa asante. Umenisaidia wewe. Uliniambia kwamba simu yako ina matatizo, betri ni bovu, si ndio? Shika.
Hapana, sihitaji.
Hii nimenunua kwa ajili yako na si vingine tu. Nahisi kwamba itakufaa, itatatua changamoto zako. Kwa hiyo nakuwekea hapo, utakapohitaji basi utachukua.
Nimekwambia sihitaji.
Leo nashika kalamu, jumbe namuandikia, na tena niko timamu, mzima sijarukwa dia. Mimi ni Muislamu, Mola ananisikia, moyo unavuja damu, machungu walonachia. Ah. Fina, Fina, oh, wangu wa moyo Fina, Fina, ah, umeniacha umenikimbia Fina, Fina, Fina mama, Fina, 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 yeah. Ah, mi wangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia ukanishusha hadhi.